Hala. Sasa nivumilie kidogo kama dakika 15 hivi. Leo hii ni wiki ya ngapi?
Hii wiki ya nne.
Ya nne. Wiki ya nne ni siku ngapi?
Kwamba wiki ya nne ina siku ngapi? Tulianza tarehe 13. Tarehe 13 mwezi jana, kwa hiyo we are almost siku moja ili zifikie siku 30.
Na ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Miaka 5, miaka 6.
Miaka 5. Miaka 6. Haya bwana. Kipimo unavyokiona unakizungumziaje?
Naona tunaenda vizuri.
Hapa tulipo tumefika wapi?
Nikipiga nikirelate na matokeo ya mwili unavyokuwa unapokea, we are somewhere 80%.
Kipimo tumefikia wapi? Nimekuuliza swala la kipimo. Kipimo hatujazungumza mwili. Kipimo unavyokiona tumefikia wapi?
Au kitu kwa hapo naona kama ni negative. Yes.
Una hakika au una
Labda tuendelee kutazama,
kwa tunazungumza kipimo cha leo, tunatizama nini?
kwa tatizo cha kipimo cha leo mpaka sasa tuko negative. Sijaona dalili ya kuonyesha mstari ule wa pili.
Kwa tunatakiwa tutizame nini tena? Nikuuliza swali moja kwa kielelezo hichi, wewe ni mgonjwa ni mzima?
Si
Bahati nzuri naongea na mwanasheria.
kwa kielelezo si mgonjwa.
Msigwa ananufaika nini sasa kwa kutoa hapa kufikisha hapa?
Msigwa tutamletea zawadi yake tu. Asiwe na wasiwasi. Kwa sababu mimi mwenyewe baada ya ile siku kipimo cha tatu kile tulichokifanya, nilisema tu kwamba sio kwamba nitakuletea zawadi yako, na sio mara moja tu, kwa sababu niliweka nadhiri mimi nikasema kila utakapokuwa unaniona hapa, basi ujue kuna mzigo wako nitakuwa nimekuletea zawadi, utajua utafanya nini.
Tanzania. Sasa
Ndio. Nitaka kusema kitu mzee.
nitasema tu, sio na wasiwasi. Hauna haraka.
Hapana. Hapana.
Okay, sasa
Mm.
ushauri wangu ni aina mbili.
Okay.
Kuanzia leo inabidi unywe dawa mara mbili, asubuhi na jioni. Kwa kipimo hichi
Mm.
ningekuruhusu uendelee na maisha yako, kwa maana hatufungamani kabisa na ugonjwa kwa jinsi ninavyofahamu hivi vipimo.
Sawa.
Kwa sababu hata ungekuwa na punje moja ya virus lazima
Ingereact.
ingereact. Lakini ungesubiri mpaka dakika 8 ndio kinazidi kuwa cheupe tu, kwa maana hakuna ishara yoyote.
Sawa sawa.
Okay, sasa kwa kuendelea kuhami mwili na kufanya mwili uwe imara zaidi,
Mm.
kama uwezo unao, tumia dawa mara mbili, asubuhi na jioni.
Sawa.
Asubuhi na jioni kwa muda wa miezi mitatu.
Sawa.
Mwezi wa tatu tarehe 29 tutaonana kwa kuagana, kwa maana ya kupima mara ya mwisho.
Mwezi wa tatu,
Ina maana kwanza leo nahesabu miezi mitatu kuanzia tarehe ya leo.
miezi mitatu ya. Sawa.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo kila mwezi nitakuwa nabadilisha mfumo wa damu yako. Unaona nilivyoanza kubadilisha mfumo wa damu yako ndio tumeweza kupata hii negative ambayo ni nzuri.
Yes.
Na nilijua nikwambia kuna namna kutibu ugonjwa ninavyoweza kuona mimi inafaa.
Sawa. Yes.
Kwa hiyo sasa utahesabu siku 30, tutakuja kuchukua dawa, utatumia siku 2, utakaa tena siku 30, utakuja kuchukua siku 2, halafu tutakutana siku ya mwisho, tutapima ikiwa negative. Sasa utajua wewe kama utaendelea kula karanga, kama utaacha. Lakini mimi mkataba wangu nimeshamaliza kuanzia leo. Nilichokuahidi kuwa utakuwa negative nafikiri kimetimia.
Imetimia ni kweli.
Tunapima wote kila siku, nakuja na kipimo tunapima. Ni kazi yangu kupiga tu video hapa.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa, kwa imani yako kwa mshukuru Mungu, lakini njia ya kukwepa ugonjwa bwana ni kuwa na mke tu.
Sawa sawa.
Sasa inategemea, unaweza kuoa askofu au shehe, lakini mke anaweza akawa sio shehe. Unajua kila mtu unaweza kuwa mwaminifu, mkeo akawa sio mwaminifu, na mke anaweza kuwa mwaminifu, mume akawa sio mwaminifu.
Kweli. Kabisa. Ndio.
Kikubwa ni usirudi kwenye hii changamoto.
Kabisa.
Kwanza inakupotezea muda, inakunyima uhuru na vitu vingi ambavyo kwa kweli si vizuri.
Yeah.
Unavipitia lakini huna jinsi. Unajua kwa vitu unafanya kitu huna la kufanya, lakini kwa kweli unaona kabisa hii ninachofanya, lakini vile vile inakunyima uhuru, inakunyima uhuru, inakufanya unakuwa muogaoga kidogo na nini, ukiambiwa kupima unaruka, unadanganya na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri hutakiwi kushauriwa mengi kwa sababu umeyaishi haya maisha.
Kabisa kabisa. Kwa muda wote.
Wewe unatakiwa tu kuzingatia.
Mm.
Bwana, mimi nikitaka kuoa, nikitaka mtu basi mpe muda wa kutosha.
Mm.
Utapima miezi mitatu, utampa miezi mitatu. Mkishakuwa kwenye ndoa ndo mtaambia jamani, hebu tuvumiliane ili mmoja kati yetu asitafute njia service road, inaweza ikaleta shida nyingine.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sina la kusema na kupongeza, lakini tumshukuru Mungu kwa alipotufikisha hapa.
Na mimi nakushukuru sana. Kabisa.
Swala la zawadi sio muhimu sana, wewe mwenyewe utakavyoona, usije mwake.
Yeah.
Watu wengi wanaahidi, mtu akiniahidi ahadi najua huyu muongo. Kwa experience yangu najua mtu muongo.
Kabisa. Yeah.
Mimi namsaidia mtu
Yeah. Na ndio maana mimi mwenyewe nimeona tu ni
kwa sababu mimi namsaidia mtu ili aondokane kwenye hii pingu. Kama ni muungwana, ye mwenyewe hata bila kuombwa chochote tu atasema da bwana, akikumbuka zile heka heka zile utamuona tu bwana Msigwa upo, haya bwana anapita.
Sawa sawa. Mm. Kabisa. Heka heka. Ndio ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi mradi nimetimiza kile nilichokiahidi.
Ndio ndio.
Kwa wajibu wako kumshukuru Mungu.
Nashukuru sana bwana.
Kikubwa ni kutoa sadaka kwa imani yako tu kwa Mungu. Bwana Mungu, mimi nakushukuru bwana, umenivua hili, nakushukuru.
Yeah. Umenipitisha hapa.
Nipitisha hapo, mshukuru Mungu. Msigwa sio lazima sana, lakini Mungu ni muhimu.
Kabisa kabisa. Ni muhimu.
Yaani kipimo chako ulivyokiona mwanzo mpaka leo kinasoma hivi, kama kumshukuru Mungu inakuwa ni ajabu.
Mm. Mm. Kabisa kabisa.
Haya, kila la heri bwana.
Msigwa, bado jambo moja. Umesema ni nitaendelea kutumia hii dawa asubuhi na jioni. Okay, ni hii imebaki bado, hii chupa ipo. Ila zile 4A9.
Itabidi ununue dozi, maana hiyo kutoa moja hiyo siwezi.
Ah, okay. Kwa hiyo okay, basi ngoja nitachukua dozi. Kwa hiyo hiyo ndo nitakuwa nachukua asubuhi na jioni.
Utachukua dozi, utakuwa unatumia tu asubuhi na jioni. Humu katikati sasa wewe hutumii dawa kama mgonjwa.
Eh,
Unatumia dawa kufanya mwili wako uendelee kuwa imara na kurejesha kule ambako ulipokuwa umetoka.
sawa sawa.
Maana mwili kuwa na virus, yani unaanza kwenda kwenye mwelekeo ambao sio kwenye asili yake.
Mm, sawa sawa.
Sasa wazungu walipokuwa wanatumia fursa vizuri na pesa zao vizuri, wakaona wawekeze kwenye njia mbadala, ndio wakaanzisha vidonge.
Mm, mm,
Sasa maana yake wewe utakula vidonge kwenye maisha yako yote.
sawa sawa. Mm,
Maana yake utakaa kwenye ile ile fomu ya ule mwili ulivyokuwa.
mm,
Sasa tunachokifanya sisi ni kurudisha mwili kule kwenye asili yake.
sawa sawa. Mm,
Kwa unapotumia mara mbili, maana yake unausaidia mwili usirudi, usitoke ulipotoka mwanzo ukaenda kule ambapo si pazuri.
mm, nimekuelewa.
Sio, umenielewa? Basi kama una swali lingine la mwisho, maana saizi muda unaenda.
Okay. Ya ni kweli. Kwa hiyo hiyo ndo nitakula kwa muda wa miezi 3.
Mitatu. Lakini miezi mitatu bwana, nakusi ukikutana na mtu utaona negative positive inarudi.
Inarudi. Ah, mm,
Yaani miezi mitatu usivai hata mpira hata nini, achana na hii biashara.
sawa
Achana na.
sawa.
Ukimaliza miezi mitatu basi hata wakakupime mbinguni utakuwa negative.
Mm, sawa sawa.
Kwa hiyo miezi mitatu ijizuie, endelea kusafisha mwili, usafisha mwili.
Mm, sawa.
Na ukila zile karanga wakati mwingine zinaonyesha positive.
Mm. Ah, nikiendelea kutumia
Kwa sababu ile chemical ile inaambatana na hii kitu.
inaambatana na ah, okay.
Kwa nalo hilo ulijue.
Sawa. Basi nitaenda kuzisitisha hizi.
Haya bwana. Ya, unaweza kuzinywa tu.
Ah, sasa utaendeleaje kuzinywa ili ziendelee kureact huko?
Si wanasema usitakiwi kuacha dawa.
Ah, ah.
Kwa nini?
Mimi nimeshapata alternative hapo.